Ndio sawa sawa na Yanga. Na ndio maana hata kikao cha jana alianza kutangulia nani?
Yanga walitangulia.
Mtu wote anaanza kutangulia katika hafla yoyote, huyo ni mdogo. Soma hata ukiangalia katika Uislamu, ukitaka kwenda kuswali lazima waumini waanze, imamu ndio wafuate. Ukianza katika mikutano ya serikali watu wanaanza kuandaa, ndio rais anaku chukua Simba yote ile, taifisha wale wote, mimi niachie Magori, Simba bingwa. Yanga wanajua Simba sasa hivi haingiliki. Magori alitweet alisemaje? Cheza mpira mdogo wangu. Hivi ni vioja vya mwaka. Kagoma amecheza mpira, hajacheza mpira?
Anacheza.
Tafute Haji Manara, muulize kuna mwamba mmoja anaitwa Crescentius Magori. Huyu wewe unamzungumziaje? Yanga sio wana engineer. Wachukue ubingwa chini ya Magori. Alipo na alitokei. Yaani halipo na alitokei. Lazima aje. Yule ndio mwamba wa Simba, wale ndio mwamba wa Simba waliobakia. Wakina Crescentius Magori, wakina Mohamed Nasolo, wakina Juma Pinto, wakina Swedi Nkwabi, wakina Geoffrey Nyange Kaburu. Yanga atatokea wapi?
Karibu ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwana Shalukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi, mambo kila siku yanazidi kuzungumzwa na mambo kila siku ya mpira yanazidi kuwa mengi na yanakuwa mapya. Mbele yangu hapa nipo na Rogers Mkono, shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, hususan timu yake imeondoka leo kuelekea kule Misri kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Ismailia. Simba watafanikiwa kuondoka na alama tatu muhimu ama ni matokeo ya aina gani? Tusubirie na kuona, dakika 90 ndizo zitakaamua. Moja kwa moja naungana na Rogers Mkono. Rogers, habari yako?
Mimi namshukuru Mungu, Mungu wa rehema na mwenye kurehemu, sifa zake zimwendee yeye Allah, kama hadithi mbalimbali zinavyotuelekeza na Qur'an tukufu. Kwa hiyo kwangu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, na leo siku ya Ijumaa, siku bora kabisa na ndio kumi la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tufanye sana ibada. Wale ambao waliopitiwa na mazila mbalimbali, basi Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi hizi waweze kurejea na kukamilisha funga yao. Kama funga inavyosema, funga ni yangu mimi na mimi ndio mwenye kuilipa. Ndio.
Rogers Mkono, tuanzie katika swala la jana. Tuliweza kumuona Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Palamagamba Kabudi akiwaita viongozi wa timu zote mbili za Young Africans na za Simba. Tuliweza kuona Young Africans walifika mapema na mida ya saa 7 Simba waliweza kuingia katika kikao, lakini nje ya uwanja tuliweza kuona mashabiki wa Yanga wakiwa kama wapo katika maandamano fulani wakiwa wanasubiria nini kitaamuliwa mule ndani. Kwako wewe kama shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, neno lako ni lipi? Tuanzie hapo.
Kwangu mimi nikiangalia mashabiki wa Yanga ni watu ambao wanapenda sana kukuza vitu ambavyo yani si vya umuhimu sana, kwa sababu matamko ya serikali, matamko ya TFF. Kwanza ukiangalia ile mechi tarehe 8 mwezi wa 10, si ndio? Ile mechi tarehe 8 mwezi wa 3, ile mechi ilifutwa. Na ukiangalia pale Simba, kwa sababu kama ile mechi labda mwenyekiti wa bodi mzee wetu Mguto angesema bwana hii mechi iko pale pale ichezwe, si ndio? Bila kufutwa, basi Simba alikuwa na makosa. Lakini kitendo cha Mguto kufuta ile mechi, kwa hiyo Simba yeye hana makosa. Kwa hiyo Yanga hata kama labda wataishinikiza serikali, wataishinikiza mamlaka wapate pointi 3, sawa, ni haki yao kusema, ni haki yao kuongea, lakini watambue kuwa ile mechi ilishafutwa. Kwa hiyo kitu ambacho chochote kilishafutwa tayari tena hakina mandate ya point, yani ile ya kufanyika. Sasa pointi 3 wanadai wapi? Cha kwanza. Cha pili, ukiangalia mashabiki wa Yanga, kwanza wale mashabiki sio wanachama. Kwa sababu katiba ya Yanga ukiangalia engineer alivyoingia aligeuza. Zamani ukishakuwa mwanachama unaruhusiwa kumchagua kiongozi unayemhitaji. Lakini katiba ya Yanga sasa hivi inasema kila tawi wanatoka wawakilishi 5. Kwa hiyo zile 20,000 zao ni upigaji tu unaendelea katika hivi vilabu, kwa sababu godi Yanga au mwalimu Yanga hawezi kumchagua kiongozi wa Yanga, kwa sababu kiongozi wa Yanga anachaguliwa na wanachama wa Yanga, lakini sio wote, baadhi. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo na nikienda mbali pia nilimsikia jana rais wao alivyohojiwa, akasimama kwenye gari yake akasema, wananchi, wananchi, mimi si ndio mmenipa dhamana? Akaonesha dole, si ndio?
Kwa hiyo kwanza tukija kwanza kwa engineer, engineer kwanza hajachaguliwa na wanachama wa Yanga. Na hii sababu nyinyi waandishi wengi hilo hawalijui. Engineer amepita kama best loser. Kwa sababu wakati Yani sasa hiyo sisi hatujui kwa sababu yani, na ndio maana serikali inafanya uchaguzi nia na madhumuni kumpata kiongozi ambaye alikuwa bora.
Alikuwa hana mpinzani.
Kwa hiyo engineer hajachaguliwa na wanachama wa Yanga, engineer amepita best loser, amepita yani yeye mwenyewe. Umeelewa basi? Lakini tukitoka huko mimi nawashauri tu wa Yanga kwa sababu Yanga ni watani. Yanga ni tumetoka nao mbali tokea timu zilivyoanzishwa miaka 85 nyuma. Yanga wana timu mzuri. Kama Yanga wana timu mzuri, iweje wanakataa kucheza mechi? Wao wana timu mzuri na wachambuzi wenye media, sio mashabiki, sio wanachama, wanaisifia Yanga kuwa Yanga yeye ana timu mzuri, anao uwezo wa kumfunga mtu yoyote. Si umeelewa vizuri? Na mimi nawaambia kwenye ligi hii Simba hajafungwa na mtu yoyote. Kama wao wana timu mzuri, wanamfunga mtu yoyote, si ndio? Na mimi nawaambia kama Rajabu Mkono, Simba hajafungwa na mtu yoyote katika timu 16 za ligi kuu Tanzania bara, Simba hajafungwa. Yaani ukiona Simba kafungwa, jua hilo goli kajifunga mwenyewe. Sio forward, sio kiungo, sio kiongozi, sio fullback wa timu pinzani, amekuja kufunga kwenye goli la Simba. Sio umeelewa vizuri? Na kingine, hii Simba watu wanaiona haifai, ndio timu pekee ambayo haijawahi kucheza mechi haijafunga goli. Kinachosiganisha hapa, watu waandishi wa habari wanashindwa kuongea ukweli. Wanachokihitaji wao tucheze kama wanavyotaka wao. Hii hapa ndio shida. Na ndio maana Simba inaonekana sio timu bora. Lakini huwezi kuniambia mimi Simba sio timu bora. Simba sasa hivi ana pointi 57, Yanga ana pointi 58, tofauti pointi 1. Sawa. Njia pekee ya Yanga kuwa bingwa lazima aje amfunge Simba. Sawa. Sasa wewe utamfunga Simba chini ya ubaya ubwela?
Uone hilo likitokea.
Kitu kama hicho hakipo. Wewe ukitaka kujua, angalia tokea ubaya ubwela waingie. Angalia kompiti ya ushindani. Mechi ya kwanza na Yanga Ngao, si ndio? Sisi walitufunga goli moja. Lakini ukiangalia ile mechi makando makando alikuwa mengi. Sisi tumenyimwa tuta Kijili dakika 90. Shadrack Kiboka anamfanyia foul Kijili. Mechi ya pili sisi tumejifunga wenyewe na kulazimishwa na Kayoko.
Sasa Rogers Mkono, kwa hili ambalo unaliona linaendelea hivi sasa ambalo limeingiliwa na waziri mwenye zamana yake, Young Africans bado wanaendelea kushikilia msimamo wao kwamba hawatacheza. Unaiona ligi yetu ikienda kuishaje?
Wale mimi nahisi Yanga ni kama kuku. Yanga ni kama, unajua kuku, unajua tabia yao. Ukimfanya anaondoka. Ukigeuka nyuma hivi wanarudi tena. Ndio sawa sawa na Yanga. Na ndio maana hata kikao cha jana alianza kutangulia nani?
Yanga walitangulia.
Mtu wote anaanza kutangulia katika hafla yoyote, huyo ni mdogo. Soma hata ukiangalia katika Uislamu, ukitaka kwenda kuswali lazima waumini waanze, imamu ndio wafuate. Ukianza katika mikutano ya serikali, watu wanaanza kuandaa, ndio rais anakuja.
Anakuja.
Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo Yanga ni wadogo, na ndio maana Yanga wameanza kwenda pale. Sasa unafikiri kwa nini wasicheze? Wewe na kuingia akilini. Kwa hiyo ni mawili tu. Wakubali kucheza wamkabe Mpanzu na Kibu. Sawa. Wasikubali kucheza basi bingwa mwaka huu hamna. Sababu Simba hana kosa. Kwa sababu alosababisha mpaka mchezo kufunjika sio Simba. Alosababisha mchezo kufunjika ni Yanga. Wanatuletea wabeba vyuma. Sasa wewe mpira anabeba vyuma yani wapi na wapi?
Kupitia kwa mjumbe nafikiri wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Cletus Magori, yeye mapema kabisa siku hii ya leo amezungumza, amesema la dabi limeshakwisha.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi mfocus kuhusiana na mchezo wenu dhidi ya Al Masry, na kikosi siku hii ya leo tumekiona kimeondoka kuelekea kule Misri kwa ajili ya mchezo huo. Utakuwa ni mchezo wa aina gani na neno la magoli kwa kweli unalitilia mkazo kiasi gani?
Miaka miwili nyuma nishai kuhojiwa na kituo kimoja cha habari. Chukua Simba yote ile, taifisha wale wote, mimi niachie magoli, Simba bingwa. Yaani chukua wachezaji wa Simba. Wewe Simba wamesajili mwaka huu, chukua kina Chani Chazi ya Ua, sio kina nani, wote wale wachukue, kina Mpando waende Yanga. Mimi niachie tu magoli, kiongozi wa Simba Sports. Simba bingwa Tanzania bara.
Kwa nini?
Kwa nini?
Kwani wakati wanachukua back to back mara 4, Magoli ndio alikuwa mjumbe wa bodi. Yanga alimfunga Simba. Yaani labda nikwambie kitu kimoja. Yanga wanajua Simba sasa hivi haingiliki, rushwa hamna, ujinga ujinga kwenye klabu haupo, na anaosababisha ni Crescentius Magori Simba. Si umeelewa vizuri? Kwani wakati Yanga wanatoa mkataba wa Yusuf Kagoma, wanauonesha wakina Godi Yanga, wakina Piva, wakina mdogo wangu yule mwimba mashairi yule Fumau, wakina Alikamwe. Magori alitweet alisemaje? Cheza mpira mdogo wangu. Hivi ni vioja vya mwaka. Kagoma amecheza mpira hajacheza mpira?
Anacheza.
Amecheza ya wapi?
Anacheza Yanga, anacheza Simba.
Anacheza Simba. Sasa uona wafikiria watashinda kesi?
Huwaoni Young Africans wakitoboa?
Hawawezi kushinda chini ya Crescentius Magori. Na hawezi kupata ubingwa kama Crescentius Magori kiongozi wa Simba Sports. Hawawezi kupata ubingwa kama meneja wa timu Patrick Rweyemamu. Hawawezi kupata ubingwa Yanga. Kama uniamini mimi, mtafute Haji Manara. Mtafute Haji Manara, muulize kuna mwamba mmoja anaitwa Crescentius Magori, huyu wewe unamzungumziaje? Mbona yule Manara na ujinga ujinga wake wote? Magoli anamheshimu na anajua yule ni nani katika mpira wa nchi hii. Yanga sio wana engineer, wachukue ubingwa chini ya Magoli.
Uliona hilo likienda kutokea?
Alipo na alitokei. Yaani halipo na alitokei. Yaani Yanga achukue ubingwa chini ya Crescentius Magori mjumbe wa bodi. Halipo na alitokei.
Na anasema anakuja mjini.
Lazima aje. Yule ndio mwamba wa Simba, wale ndio mwamba wa Simba waliobakia. Wakina Crescentius Magori, wakina Mohamed Nasolo, wakina Juma Pinto, wakina Swedi Nkwabi, wakina Geoffrey Nyange Kaburu. Yanga atatokea wapi? Sisi tumefungwa na Yanga misimu miwili hii. Hii misimu tuliofungwa sisi, mianya ilikuwa mingi ndani ya Simba Sports. Yanga hawana njia nyingine zaidi ya kucheza na kuchukua na kuambulia kipigo tu. Wametaka watafungwa, wasipotaka watafungwa. Alafu na kingine, ubaya ubwela. Yaani sio kipiga piga kelele. Sisi ubaya ubwela tu nga wale. Kwani lile sakata lilipotokea, sisi tumeandika barua moja. Sisi hapa tumeandika barua hii.
Moja.
Wao wameweka vikao sehemu ngapi? Mwanza, Zanzibar, Tanga, sijui Mbeya, sijui Kariakoo. Simba wameweka barua hii.
Lakini tuliweza kuwaona wazee wa Simba hivi karibuni walizungumza na wao.
Mimi labda kwanza mimi nashukuru kwa kunigusia kwa sababu hilo swala mimi nilikuwa kidogo limenipita. Lakini katika wazee ambao wa Simba wanastahili kongole, yule mzee aliyohoji kuna baadhi ya timu iliondolewa Ulaya huko. Kisa jamaa anamiliki timu hizi. Iweje kwetu mtu anamiliki timu 9? Kwa kanuni kwanza, hao wachambuzi hao kwenye video ambao wamepewa futari hawa. Watuletee nchi gani? Awe mdhamini au mtu mwenye interest na timu nyingine aliyedhamini timu 10. Kwanza tuanzie hapa. Tuseme sio mabaunsa, sio mechi imeharibika. Huu uwe mjadala wa taifa. Vyombo vya habari vipate sauti, wekeni mjadala wiki nzima. Imekuwaje JSM akadhamini timu 9? Na katika point alizozipata mwaka huu JSM katika magoli 58, magoli 58 amezifunga timu zake. Huu ndio mjadala wa kitaifa. Sio mjadala sio kuto kucheza mechi, mjadala sio waziri, sio mjadala nani. Soka letu linapotea. Na anayekuja kuliumiza Yanga. Mimi mwenyewe Yanga natamani siku moja aende huko akamfunge National Ahly, akamfunge Mamelodi Sundowns, alete ubingwa hapa. Sasa kama wewe unadhamini watu 9, wewe utapata wapi intensity ya kucheza na Mamelodi Sundowns? Kama wewe Dodoma Jiji au Fountain Gate unamfunga goli 6, wewe unamfunga kumfunga MC Alger goli 1? Wewe na kuingia akilini kweli? Unataka sifa ndani, ndani si tayari tushakujua kama wewe unaweza kukompea na mtu yoyote. Si umechukua ubingwa mara 29. Toka sasa.
Kashindane nje.
Kashindane nje. Uweze kumfunga National Ahly, uweze kumfunga Mamelodi Sundowns, uweze kumfunga Wydad Casablanca, uweze kumfunga Enyimba ya moto ya 2019. Huku unadhamini timu 9, wewe unacheza ligi nzima unacheza na watu wawili, Simba na Azam.